Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tumekutana na hii habari ambayo inaelezea nia ambayo Harmonize ameamua kuitangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Kama ilivyokuwa kawaida yake Harmonize bwana, kwa sasa hivi tunaelewa kabisa kwamba anapitia katika wakati mgumu sana, anaonekana kwamba yuko lonely, na hii lonely life Konde haiwezi. Anaonyesha kabisa kwamba maisha yake katika swala zima la jinsi ili yeye aweze kusurvive, ana depend sana furaha kutoka kwa mwanamke wake. Umeona, lakini sasa akiwa single kama hivi tunaona kwamba muda mwingi anautumia kulewa, kama mwenyewe anavyoandikaga katika Insta story kwamba bwana anachukia kulewa, lakini unakuta anakunywa mwenyewe kwa mujibu anavyoandikaga. Uwaga anaandika huku akiwa anakunywa kwa mujibu wa kitu ambacho tunakiona kwenye Insta story yake. Uwaga anaandika kabisa kwamba mcha upole, nipo kwenye simu maana najihisi nimeshaanza kulewa, nachukia kulewa, nimeshaanza kulewa, nipo kwenye simu, nitaposti vitu vya ajabu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Insta story ambazo anazoziandika Harmonize huwaga ni kipindi ambacho yuko toxicated, yani kipindi ambacho yuko kidogo ameshusha vyombo. Sasa kwa mujibu wa vitu ambavyo amekuwa akiviandika hivi karibuni bwana, amekuja, tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi huenda kwa mujibu wa habari ambazo zinaonekana kwenye mitandao anaweza akawa yuko na mtu lakini bado hajaweka wazi, lakini kwa jinsi ambavyo situation zinavyoenda inaonekana kwamba Harmonize yuko single kwa sababu alikuwa katika mahusiano na Poshi na Poshi wameshaachana. Bwana, kila mtu ameshachukua 50 zake, na Poshi bwana alivyoachana Harmonize hapa da kwenyewe amekimbia, ameamua kubounce, ameenda zake Dubai. Kwa Poshi yuko Dubai, Harmonize yuko Bongo. Harmonize anadai, anaonekana kwamba yuko single na ameweka wazi kabisa kwamba haya maisha ya usingo yeye kwake ni magumu, hayawezi. Na lakini kitu cha ajabu bwana ni kwamba ameweka post katika Insta story, ameandika kwamba anataka kuoa hivi karibuni, kitu ambacho kimetuacha watu wengi sana mdomo wazi kwamba okay, imekuwaje tena? Mbona ameongea ghafla kwamba anataka kuoa? Kwa sababu kipindi ambacho akiwa katika relationship anasemaga anaoa na haoi. Sasa hivi hayuko kwenye relationship anasema kwamba anataka kuoa. Ni vitu ambavyo kidogo vimekuwa kama vile jamaa tunaona kama vile yuko delusional, yani vitu ambavyo anavyoviandika na reality jinsi ilivyo hai make sense, kwa sababu kama anataka kuoa atamuoa nani? Na watu huaga hawaoi ghafla hivyo, wanachukuaga muda mrefu sana kuishi na mwanamke, umsome hata miaka 6, 7, 8, ndio unakuja kuoa. Sasa hiki kitendo cha Harmonize kusema kwamba sasa hivi yeye anataka kuoa ni kitu ambacho kimefanya watu wengi sana washangae, watu wengi sana wameshtuka, wameona kwamba yuko serious na jambo ambalo analizungumza. Na hii ni habari ambayo yeye mwenyewe ameipost, ameandika kwamba just know that I'm getting married still with who. Umeona, akiwa anamaanisha kwamba yani inatakiwa tu mfahamu, ameandika hivyo kwamba inatakiwa mfahamu kwamba naingia kwenye ndoa, bado naingia kwenye ndoa. Je, nitaingia kwenye ndoa na nani? Watch this, itabidi mnitazame. She is most beautiful of course. Na huyu naingia naye kwenye ndoa ni msichana mrembo sana bila shaka. So Harmonize anadai kwamba kuna msichana mrembo sana anataka kumuoa, lakini hatujajua ni nani. Labda huenda Poshi wa kuachana au hizi issue ambazo zimekuwa zikitrend huko mitandaoni kwamba wame break up, labda ni rumors tu au ameamua kutengeneza hiyo kama kiki, kwa hiyo anataka kufunga ndoa na kusurprise watu. We never know, tuipe hii issue time, lakini hicho ndo kitu pekee ambacho kina make sense kwa sasa hivi kutokana na hiki kitu ambacho Harmonize amekiandika. Lakini akisema kwamba yuko kweli, kama iwapo kama ni kweli yeye na Poshi wameachana, alafu anasema kwamba anataka kuoa, basi itakuwa kidogo hapo hai make sense. Sasa kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hizo ambazo amezitoa Harmonize, ambazo watu wengi sana wameona kwamba okay, hii sidhani kama kuna ukweli hapa, ameamua tu aandike hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna wadau hapa wamekuja wamesema kwamba kuna watu wamesema bwana Harmonize ametangaza nia yake ya kuoa, alafu akaelezea hapa kwamba Harmonize yuko kwenye vichwa vya habari baada ya kusema kwamba na baada ya kuenea kwa taarifa kwamba ameachana na mpenzi wake Poshi Queen. Tetesi zimezidi kushika kasi zikiwemo madai ya kwamba huenda Harmonize amerudiana na Kajala aliyewahi kuwa mpenzi wake wa zamani. Wengine wanadai kuwa huenda ameingia kwenye mahusiano mapya na Malaika. Wengine ambaye huyu Malaika alishawahi, Malaika ni Malaika Cute yule ambaye alishawahi kuaga mpenzi wa mke kabisa halali wa Ricardo Momo ambaye ana watoto, wamezaa watoto wawili, sasa hivi wameachana pia na Ricardo ameoa mwanamke mwingine, na kuna watu walikuwa na suggest kwamba Harmonize awe na katika mahusiano na Malaika kwa sababu wata trend, wote hawa ni mastaa, watu wengi sana wanawafuatilia, na pia huyu Malaika ni mmoja kati ya wasichana ambao wana bonge moja la shape hapa town, vitu ambavyo ndo vigezo vya Konde Boy kuwa katika mahusiano na mwanamke yoyote kibongo bongo. Sasa wadau wanahisi kwamba baada ya Harmonize ku break up na Posh Queen, watu wanahisi kwamba ana date na Malaika. Kwa hiyo hizi issue za yeye kutangaza ndoa, huenda labda anataka kumoa mrembo huyo.
Kwa hapa akaendelea kusema, akaendelea kuelezea kwamba kupitia Insta story yake hivi karibuni Harmonize ameongeza utata zaidi kwa mashabiki zake baada ya kuandika kwamba "Just know that I'm getting married, still with who, watch this, she's the most beautiful. She's most beautiful of course." Kauli hii imewaacha watu wengi sana na maswali kuhusiana na mwanamke ambaye anatarajiwa kufunga ndoa na Harmonize. Hii sio mara ya kwanza kwa mwimbaji huyo wa You Better Go kutangaza nia ya kuoa. Wacha tusubiri kuona kama atakamilisha nia hiyo siku hizi za hivi karibuni. Umeona bwana? Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya habari ambazo zimesambaa huko mitandaoni. Lakini pia vile vile hapa watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu hicho ambacho Harmonize amekiposti. Kwa mfano hapa kuna bidada hapa anaitwa Itshami ameandika kwamba bwana, kila dakika tunapokea news jamani kuhusiana na huyu jamaa. Eh? Kwa mtu kwamba bwana hapa bwana kuna kitu kinaendelea, huyu jamaa anaanza kuheuka. Kwa mfano kwamba "I'm getting married mara no mara wa ndo nini huyu jamaa anachokifanya?" Kwa mfano kwamba "She's most beautiful of course." Kiingereza chake ni kibovu bado. Kwa mfano kwamba bwana Harmonize akiwa single anakuaga kama amechanganyikiwa, na hiki ndo tunachokiona. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment kwamba huyu naye kila siku akosi drama za kishamba shamba tu Makonde bwana. Kwa sababu Harmonize kukaa single hawezi kabisa. Kaachwa hata wiki haijaisha, anavyohaha sasa huko mitandaoni utazania kama vile ana mwaka hayupo kwenye mahusiano. Kwa mtu hapa anaitwa Dickson Mpili anasema kwamba bwana sasa pusha wake mzigo unatoka sana. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana kesha leo huyu jamaa hamna chochote anachokiandika, msikizingatie. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kuna siku 3 tangu tumeachana na tongea wameachana, yani juzi tu kuamkia jana, yani hata wiki haijaisha. Kinachosikitisha tayari ameshapata mwanamke kweli wa kumuoa, yuko serious. Kwa sababu bwana Konde, endelea kutuchanganya hivyo hivyo, wabongo wapate tabu. Kwa sababu bwana Harmonize akiachwa bwana ndio anafikiriaga kuoa, ila akiwa na mwanamke nia yake ni ya kupata potea tu, kalewa huyo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba kiukweli bwana Harmonize huyu ni Makonde mshamba wa madem, angalia mademu wake, anataka wenye makalio kama gitaa kwa level yake, sio wa kudeal naye kabisa. Nataka ni takataka kama hizi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu sababu bwana, mbona Posh Queen bwana ameachana naye na amepata mwanaume mwingine, mbona mnamuonea Makonde? Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Poshi ameshaachana na Konde tayari ameshapata mwanaume mwingine. Kwa hiyo Makonde naye pia akitafuta mwanamke mwingine, watu wanaanza kumsema ni kama vile wanamuonea. Umeona bwana. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie unahisi kwamba kitendo cha Harmonize kusema kwamba anataka kuoa, japokuwa sasa hivi tunafahamu kwamba ameachana na Poshi na hatujajua kama yuko na mwanamke mwingine, unahisi kwamba ni kweli au ndo vile tena mwenetu ana struggle kwa kipindi hiki kigumu baada ya kuachana na girlfriend wake wa muda wa kama miezi 9 hivi, Posh Queen? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.